Tunaendelea na taarifa ya habari kutoka Channel 10 Plus na sasa ni wasaa wa kuangalia habari za biashara na uchumi ukiwa nami Witness Ngalawa. Kamati ya Utalii, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar imewataka wakulima wa bonde la Mlemele pamoja na Mangwena kisiwani Pemba kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali na kuhakikisha wanatunza miundombinu ya mabonde ili kuongeza tija ya uzalishaji. Masanja Mabula kutoka Pemba anatujuza zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea wakulima na kusikiliza changamoto zinazowakabili, mwenyekiti wa kamati ya Fatuma Ramadhani Mohamed amewahimiza wakulima hususani akina mama kufuatilia kwa karibu fursa za mikopo na misaada ya kifedha ili kuimarisha shughuli zao za kilimo.
Kina mama tuna fursa nyingi serikali yetu imetupatia. Kuna fedha za mikopo, kuna fedha za halmashauri za 442, wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo niwaombe kina mama wenzangu, tukikaa hivi tufungue basi vikundi saa hizi, tuanze kuanzisha na vitu vingine pia. Mtaona leo mmelima mpunga hapo, kesho mtaona fursa kwenda kulima mboga mboga, na mikopo inatoka mabenki, CRDB, yani tumerahisisha.
Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Dr. Salim Sudi Hemedi amewataka wakulima kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuepuka changamoto zinazoweza kuathiri shughuli zao za kilimo.
Ina maana umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja, hata ile changamoto ya panya, yule anayeweka dawa manake liwekwe bonde zima, lakini ikiwa wameweka wakulima watatu, wakulima watano hawajaweka, au watakufa leo, alafu wale wakule watapungua, watakuja huku. Kwa hiyo ile changamoto inakuwa haimalizi, isipokuwa inahamahama tu kutoka shamba moja kwa muda inahamia shamba nyingine.
Serikali ilikuja pale kufanya tathmini yale majumba ambayo yanafikiwa ni maji na wameshalipa serikali. Sasa hatua tunayosubiri ni kuja kuliboresha lile bwawa likaikwa vizuri likawahudumia watu. Kwa hivyo
Nashukuru Wizara ya Kilimo kwa juhudi zao kubwa ambazo kila wakati huwa tunabana roho hawa tunapokuwa wakulima, tunapokuwa kazini kama hapa, huwa hatuna pahali pa kuweza kujificha mvua.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Wamiliki wa mitumbwi ya uvuvi na usafiri katika eneo la Kisorwa wilaya ya Bunda mkoani Mara wameiomba serikali kupitia shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC kusaidia upatikanaji wa wakala wa uuzaji wa maboya okozi kwa bei rafiki ambayo itasaidia kila mmiliki wa mitumbwi kumudu gharama hizo. Musa Makali anaripoti zaidi.
Kauli hii wanaitoa mbele ya afisa mfawizi mkoa Mara Bwana Hezron Sangija, ambapo wamesema kama watawekewa mawakala wa uuzaji wa jaketi hizo okozi itasaidia utumiaji wa usafiri wa majini pamoja na wavuvi kubaki salama wakati wakitekeleza majukumu yao.
Malife jacket haya yaliyokuja inaonekana kwa upande wetu hapa yana bei kubwa sana. Kwa hiyo serikali kama serikali ifanye kama iwe na mawakala wanaoleta haya malife jacket kwenye sehemu zetu ili tuweze kuyapata kwa bei nafuu.
Wavuvi walikuwa na ngamia majini. Kwa jinsi nilivyopewa hii elimu, nimeona kwamba itasaidia mpaka na ndugu zangu hawezi wakazurika.
Kule hivi ukishazama hakuna mtu wa kwenda kujiokoa kwamba nitashika hapa hivi. Kwa hiyo kama tukitekeleza zile life jacket tulizoambiwa, na hisi tutanusuru maisha yetu.
Wanapofika ziwani, si anasafiri kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya shida fulani, hajui, lakini anapoangalia kwenye TV akaona, anagundua kulingana na uelewa wake wa muda huo anaweza kujiokoa.
Akizungumzia zoezi la utoaji elimu kwa wavuvi na wadau wa uvuvi, afisa mfawizi wa wakala wa meli Tanzania mkoa wa Mara amesema wameanza kutoa elimu hiyo ya matumizi sahihi ya maboya ili kuhakikisha maisha ya wavuvi endelea kubaki salama wakati wakitekeleza majukumu yao.
Lengo kubwa hapa tumekuja kuelezana pia usalama tu kwa usafiri wetu kwa njia ya maji. Usalama kwa maana kwamba unatakiwa na uwe na life jacket wakati wote unapokuwa unafanya kazi zako. Hakikisha kwanza boti yako, kama wewe ni mmiliki au wewe ni mfanyakazi, boti iwe imesajiliwa.
Jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Manyoni mkoani Singida, Daktari Vincent Mashinji amepiga marufuku makampuni yanayodaiwa na wakulima wa tumbaku katika wilaya hiyo kwa msimu uliomalizika Kuanza kununua tumbaku tena katika wilaya hiyo, na kwamba kampuni ambayo itataka kununua zao hilo italazimika pia kuweka dhamana kabla ya kuanza ununuzi wa tumbaku kutoka kwa vyama vya ushirika vya msingi vya wakulima. Zaidi na Jumbe Ismail.
Akiongea na wakulima wa tumbaku wa kata ya Mitundu wilayani Manyoni alipokuwa akikabidhi msaada wa madawati na milango minne, mkuu huyo wa wilaya akasisitiza pia kwamba katika msimu wa mwaka huu wilaya Manyoni haitaruhusu kampuni yoyote ile itakayotaka kununua tumbaku bila kuanza.
Kama una deni huko hapa, hatutaruhusu mtu kununua tumbaku kwenye wilaya yetu hii. Muongo muongo, anakuja anakuambia nitakulipa mwezi wa 10, unafika wa 10 anakuambia nitakulipa wa 12, inafika wa 12 sasa ananiambia atanilipa mwezi wa 3. Waongo waongo hatuwahitaji.
Hata hivyo, akatumia wasaa huo kuitahadharisha kampuni ya Premium Active Tanzania kuanza kujiandaa kununua tumbaku nyingi zaidi ya malengo aliyojiwekea kutokana na baadhi ya makampuni kukosa sifa za kununua zao hilo katika wilaya hiyo kutokana na kudaiwa na wakulima wa zao hilo.
Hao wakulima wangu, mnaona wananchi hao wamejitokeza kuja hapa, wanachohitaji ni kuuza mazao yao wapewe pesa. Hizo stori zingine za kwamba sijui kuna utaratibu huku na mkataba, tutamalizana nazo sisi ofisini huku. Kama mtu anasuasua, umekuja umehodhi eneo halafu ulihudumii, sisi tufanyeje?
Meneja shughuli wa kampuni ya Premium Active Tanzania Nico Rasu akayataja malengo ya kutoa msaada wa madawati kwa shule pamoja na milango minne ya kituo kidogo cha polisi Mitundu.
Lengo la shughuli hii ni makabidhiano ya mchango wa huduma za maendeleo ya jamii kwenye maeneo yetu yote ya uzalishaji katika wilaya ya Manyoni, kurudisha sehemu ya faida inayopatikana kwa wabia wetu wa biashara ambao ni wananchi wa kata ya Mitundu, halmashauri ya Itilima.
Kwa niaba ya wazazi wa shule ya msingi Isingile, ninatoa shukrani kwa kampuni ya ununuzi wa tumbaku. Cha kwanza kabisa nawashukuru wazazi wakulima. Bila wakulima nyinyi wa tumbaku tusingekuwepo hapa. Nyinyi wakulima ndio mmetufanya tuwe hapa.
Kampuni ya Premium kuona vema, kuona watoto wetu, wanafunzi wetu wakiwa wanasumbuka kukaa chini, wameona ni vema tuungane nao. Lakini tunashukuru sana pale mpopunguza kwa ajili ya wanafunzi wetu, watoto wetu.
Ripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Naam, taarifa hiyo yake Jumbe Ismail kutoka Singida ndiyo inaniwekea utuo upande wa habari za uchumi na biashara kutoka hapa Channel 10 Plus. Tukienda mapumziko mafupi, tukirejea hapa, golikipa wa kisasa Eden Bahati atakuja kutujuza kunani kunako anga la michezo kitaifa na kimataifa. Mimi ni Witness Ngalawa.